Ndipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukifuatilia mafundisho ya Neema na Kweli, ukifuatilia katika hari kubwa kabisa ya kutaka kujifunza, kwa shauku kubwa kabisa ya kutaka kumjua Mungu, kumtaka kumjua Yesu Kristo, kuelewa ufalme wake. Hongera sana rafiki. Ni kushukuru pia kwa vile ambavyo umekuwa ukihamasisha wengine kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Lakini zaidi ya yote ni kushukuru kwa vile ambavyo wewe mwenyewe umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Asante sana, umethibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mwanafunzi wa Kristo. Ni kushukuru pia na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na ninapozungumzia timu yangu ni pamoja na radio stations ambazo tunazitumia kurusha mafundisho ya Neema na Kweli. Pia ni kushukuru wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, kwamba unasupport Injili kwa njia ya redio, na kwamba umekuwa ukifanya kwa uaminifu hivyo kila mwezi ukijitoa kwa sadaka yako ya upendo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Injili inasonga mbele kwa njia ya redio. Hakika mavuno yako ni makubwa. Tunaendelea na somo letu linalosema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani, na tumeshaangalia mambo kadhaa, na nataka tupige hatua tena tuendelee. Tulikuwa tunaangalia, kumbuka tulianza tukaangalia, twende moja kwa moja kwenye Warumi 1:16 kwanza. Warumi 1:16 hadi 17. Nasoma kwenye Biblia ya Neno. Inasema Warumi 1:16 hadi 17 kwenye Biblia ya Neno, anasema hivi: mimi siionee haya injili ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo tumeshaangalia mambo mengi, na wiki hii kwa maana ya siku mbili zilizopita tumekuwa tukiangalia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, lakini je, tunawezaje tukatumia hichi ambacho kinasemwa katika eneo la uchumi? Jumapili tuliangalia kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, je, tunawezaje tukatumia ufahamu huo kuweza kupokea uponyaji wetu? Kwa hiyo wiki hii tunaangalia katika eneo la uchumi. Sasa niseme kitu kimoja, kumbuka kila siku 5 mpaka 7 za mwisho wa mwezi, kutegemeana na kalenda ilivyokwenda, huwa tunatoa fursa kwa ajili ya watu kutoa sadaka yao ya upendo kwa maana ya kumshukuru Mungu, lakini pia kusapoti injili kwa njia ya redio. Lakini nikaona ni vyema kwamba tunapopeana fursa tufundishane ili kujengana na kuimarishana imani zetu, ili tukitoa tukiwa katika hali ya imani basi tutapata matokeo, sio tu kwamba yale ambayo Mungu amekusudia, lakini pia na yale ambayo sisi wenyewe tumekusudia. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza basi kwamba mwenye haki ataishi kwa imani katika eneo la uchumi, ukumbuke hilo kwamba wiki yetu hii ni wiki ya kutoa kwa ajili ya kusapoti injili kwa njia ya redio. Sasa anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Tuliona katika Habakuki 2:4 anasema mwenye haki ataishi kwa imani yake. Tukaona hapa kwenye Warumi 1:17 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Wagalatia 3:11 anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Na Waebrania 10:38 anasema MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa twende Wagalatia 3:11, alafu tutaenda tuendelee na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza jana chap chap, alafu mambo yatakwenda vizuri. Wagalatia 3:11 hadi 12 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria ama juhudi binafsi, kwa sababu MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Kwa hiyo anasema tuna either upate haki kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, ama utafute haki kupitia torati, sheria, nguvu zako na juhudi zako binafsi. Kwa maneno mengine, uamini kwamba unapata haki mbele za Mungu kwa sababu ya imani yako kwa Yesu, ama uamini kwamba unapata haki mbele za Mungu kwa sababu ya mwenendo wako wa kila siku. Na tukaona ukishaingiza mwenendo wako wa kila siku, ukitegemea mwenendo wako wa kila siku, ukitegemea juhudi zako, hiyo haki haikubaliki mbele za Mungu. Haki inayokubalika mbele za Mungu ni ile ambayo umeipata kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo na kile ambacho Yesu Kristo amekwisha kukifanya kwa niaba yako. Sasa kama ukusikiliza mafundisho ya huko nyuma yanayohusiana na MWENYE HAKI, hii series, rudi kasikilize. Kwa hiyo nitarudia 11 na 12 tena. Anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Na torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kwa hiyo anasema nini? Anasema either unaweza ukaishi maisha yako kwa imani, ama ukaishi maisha yako kwa kutegemea juhudi zako mwenyewe. Nitarudia tena. Anasema unaweza ukaishi maisha yako kwa imani, ama ukaishi maisha yako kwa kutegemea juhudi zako mwenyewe. Sasa twende kwenye, tuangalie anaposema MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Nakumbuka Warumi 14:23b inasema kwamba kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Kila tendo lisilo la imani ni dhambi. Sasa kuna Biblia inasema MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Anasema siionee haya injili, kwa maana injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Anasema ndani ya injili ya Kristo na kazi yake kamilifu ya msalaba, haki ya Mungu inadhihirishwa, inafunuliwa toka imani hata imani. Imani ya kwanza ni ya kupokea wokovu, imani ya pili ni ya kukuwezesha wewe kuishi maisha yako ya wokovu kila siku. Alafu anasema MWENYE HAKI ATAISHI KWA IMANI. Kwa hiyo kuna kiwango, kuna standard ya maisha ambayo Mungu alikusudia MWENYE HAKI awe nayo. Na tulianza kuangalia Jumatatu na Jumanne ama siku mbili zilizopita. Kwa hiyo nataka moja kwa moja twende kwenye Zaburi. Zaburi ile ya 37 na mstari ule wa 25 mpaka 26. Zaburi ya 37 mstari wa 25 mpaka 26. Anasema hivi: nalikuwa kijana, huyu ni Daudi anaongea, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona MWENYE HAKI ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Anasema mchana kutwa ufadhili na kukopesha, na mzao wake hubarikiwa. Sasa haya ndiyo maisha rafiki ya MWENYE HAKI. Daudi, na kama unakumbuka Mungu anajisifia kuhusu Daudi, anasema nimempata mtu anayefukuzia moyo wangu. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni kipenzi cha Mungu. Na Daudi anatuambia kwamba maisha ya MWENYE HAKI ni maisha ambayo sio tu kwamba yana utoshelevu wa mahitaji yake yote, lakini pia maisha ya mtu MWENYE HAKI yana ziada ya kumwezesha yeye kukopesha na kufadhili. Alafu anasema kwa kuwa sasa anakopesha na kufadhili pia, basi automatically inasababisha mzao wake abarikiwe. Si saa nyingine tunafanya mambo michezo michezo tu, lakini ngoja nipige story na wewe kidogo. Umewahi kujiuliza kwa nini mataifa kama ya Marekani na ya Ulaya yanazidi kustawi, na baadhi ya mataifa ya Asia kama vile Japan, Korea ya Kusini, China, nao wameiga utamaduni huo wa Marekani na nchi za Ulaya wa nini? Wa kutoa misaada. Umewahi kugundua kwamba wao wanazidi kustawi, sisi tunazidi kudidimia? Bwana Yesu alisema nini? Bora kutoa kuliko kupokea. Kwa hiyo hawa jamaa wamejua. Ukienda kwa mfano, kipindi miaka ya nyuma nilikuwa nafanya kazi kwenye ubalozi wa nchi moja hapa Tanzania. Na wao kwenye 1% ya bajeti yao lazima waweke hela ya misaada.
Nchi nyingine wameweka 2%, nchi nyingine 1% na pointi, kwamba lazima watoe misaada. Na ndio maana wanazidi kustawi, alafu sisi ambao tumekaa kila siku tunakopa, tunapokea, tunakwama. Na ndio maana saa nyingine anapotokea kiongozi akaamua kutia msimamo kwamba tunataka tujitegemee, hatutaki kuwa ombaomba, si anatakiwa viongozi wa namna hiyo katika Afrika walitakiwa waungwe mkono. Sio kiongozi muda wote anaenda anaombaomba huko nje, no, anatakiwa si. Kwa hiyo wao jamaa wa nje wanataka watuletee misaada, si tupokee tu, wao wastawi, si tuendelee kudumaa. Sasa nimekuonyesha katika maisha ya kawaida ya kila siku. Sasa turudi kwenye Biblia. Kwa Mungu alivyokusudia, na hawa jamaa kumbuka walitoa ufunuo kwenye Biblia. Walitoa ufunuo kwenye Biblia kwamba mwenye haki atakuwa na utoshelevu sehemu zote za maisha yake. Lakini sio hivyo tu, huyu mwenye haki anatakiwa aweze kukopesha na kufadhili. Na tukaona siku mbili zilizopita katika Zaburi ya 112 anasema pia nyumba yake imejaa nini? Imejaa mali na utajiri. Sasa tukasome pale Zaburi ya 112. Rafiki sikiliza, sisi tuliumbwa kuwa baraka. Kama umezaliwa mara ya pili, umeumbwa kuwa baraka. Ndicho ambacho Biblia inasema. Wewe, anasema kupitia wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa kama wewe haubariki wengine, then maana yake ni kwamba una itilafu. Maisha yako yana itilafu. Kama wewe unatafuta kubarikiwa badala ya kutafuta kubariki, maisha yako yana itilafu. Na kwa maana hutakaa uchomoke hapo ulipo. Tabasamu. Angalia Zaburi ya 112. Anasema mstari ule wa 3. Anasema nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Kwa hiyo anasema kwamba mwenye haki, mtu ambaye ametia imani yake kwa Yesu Kristo, akapata haki ya Mungu kama zawadi, kwa sababu ameamini kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo katika msalaba. Anasema huyu mtu mambo kadhaa. Moja, kwamba atakuwa na utoshelevu wa chakula, wa mahitaji yake yote. Moja. Mbili, anasema nyumbani mwake kutakuwa kumejaa utajiri na mali. Na tatu, huyu mtu atakuwa anafadhili na kukopesha. Na nne, anasema automatically mzao wake, uzao wake utakuwa umebarikiwa. Ndio maana wa jamaa wa nje wanakimbilia kutupatia misaada sisi ili nini? Ili watu wao wazidi kustawi, sisi tuendelee kudumaa. Kwa hayo mambo manne. Kwa kama ungekuwa unaishi kwa imani, basi haya mambo manne yangekuwa yanadhihirika katika maisha yako. Moja, maana yake ni kwamba ungekuwa una utoshelevu katika maeneo yote. Kuhusu chakula una utoshelevu, kuhusu malazi una utoshelevu, kuhusu mavazi una utoshelevu, kuhusu mambo yako ya kila siku ungekuwa una utoshelevu. Moja. Mbili, nyumbani mwako ungekuwa kumejaa mali na utajiri. Tatu, ungekuwa unafadhili na kukopesha. Na nne, uzao wako ungekuwa umebarikiwa. Actually hapa anasema mstari wa pili anasema wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Kwa hiyo anaonyesha wazi kabisa. Kwa hayo ndo maisha ya mwenye haki ambaye ameitiwa. Kwa hiyo kama sioni haya katika maisha yangu, maana yake kuna namna ambavyo nimekataa kuishi kwa imani. Kumbuka, mtu tungekuwa tuna chombo cha kurekodia katika ulimwengu wa roho, tukaangalia maisha yako wewe unayenisikiliza sasa hivi, tungeona maisha yako kwamba yamejaa utoshelevu, maisha yako yamejaa mali na utajiri. Tungeona maisha yako kwamba wewe ni mtu unayekopesha na kufadhili, na tungeona pia kuwa wazao wako, watoto wako wamebarikiwa. Haya mambo manne tungeyaona. Sasa haya mambo manne kuwa hivyo katika ulimwengu wa roho ni jambo moja, lakini tunahitaji uhalisia wa hayo mambo katika damu na nyama. Sasa kama hauyaoni sasa hivi katika damu na nyama, maana yake ni kwamba kuna connection, kuna muunganiko kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama umekosekana. Kwa maneno mengine, mlango unaofunguliwa na kuruhusu vitu vitoke katika ulimwengu wa roho vije katika damu na nyama umefungwa. Na huo mlango unaitwa imani. Ndio maana akasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa hiyo kama huoni, nasikiliza anavyosema mwenye haki, hajalishi huyu mwenye haki yuko wapi, whether yuko Marekani, yuko Tanzania, yuko Somalia, yuko Dar es Salaam mjini, ama yuko kijijini Singida, I don't care, mahali popote pale ulipo. Maana kama wewe umemwamini Yesu Kristo na ukakubaliana na kile ambacho amekifanya kupitia msalaba, wewe ni mwenye haki. Na Biblia inasema unatakiwa uishi kwa nini? Kwa imani. Ili nini? Ili maisha yako yawe na utoshelevu siku zote, ili nyumbani mwako pamejaa mali na utajiri, ili uwe unafadhili na kukopesha, na tatu, uzao wako ubarikiwe sana. Hiyo ndio standard ya maisha yako rafiki. Na tunafahamu tukiangalia watu kama wakina Abrahamu, Isaka, Yakobo, ambao Abraham ndo mtu wa kwanza tunaelezwa waziwazi kwamba alipata haki inayotokana kwa imani. Of course unafahamu pia Nuhu ilikuwa hivyo, lakini Abraham ndo tunaelezwa wa kwanza, anaitwa baba wa imani kwa sababu yeye ndo alikuwa anaishi kwa imani. Kwa hiyo maisha ya Abrahamu yalikuwaje? Yalikuwa yana kila kitu. Sasa ngoja nikusomea haraka haraka maisha ya Abrahamu yalikuwaje, alafu tutapiga hatua. Mwanzo 24. Angalia, anasema hivi: basi Abraham, mstari wa kwanza, alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Abraham katika vitu vyote. Kwa hiyo Abraham alikuwa amebarikiwa katika vitu vyote. Ukiteremka mstari wa 34 mpaka, je, tuangalie tena mpaka ngapi? 34 na 35 nadhani. Sikia anavyosema. Anasema huyu ni mtumwa wa Abrahamu. Anasema, akasema mimi ni mtumwa wa Abrahamu, 35, na Bwana amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe. Kumbuka kondoo na ng'ombe wakati ndio zilikuwa biashara, na fedha, hela za matumizi, na dhahabu, mali na utajiri, na watumwa na wajakazi na ngamia na punda, usafiri. Kwa hiyo Abrahamu alikuwa yuko loaded. Sasa kama hayo ndo maisha yangu, kwa nini Wakristo wengi ambao wamezaliwa mara ya pili hawaoni uhalisia wa haya maisha katika damu na nyama? Ni kwa sababu hawaishi kwa imani. Tunakwenda sawa sawa. Sasa tunafanyaje? Twende kwenye Wakorinto wa pili, tuliangalia hata jana na juzi, jana zaidi. Wakorinto wa pili mlango wa 9 inazungumza kitu hichi hichi ambacho tunakizungumza. Wakorinto wa pili 9 mstari ule wa 10 hadi wa 11. Anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. 11, mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote umpatiao Mungu shukrani kwa kazi zetu. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kama mimi sio mkarimu, kama sifadhili na kukopesha, maana yake ni kwamba nanyima Mungu kupata nini? Kupata shukrani. Nazuia Mungu kusifiwa, nazuia Mungu kutukuzwa. Sasa nataka tujikite kwenye mstari wa 10. Anasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Anasema yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula. Kumbuka mkate uwe chakula ndio Zaburi ya 37 mstari wa 25. Na alikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake wakiomba mkate. Alafu anasema huwapa mbegu za kupanda, ndio ile ya mstari wa 26. Anasema kwamba mchana kutwa ufadhili na kukopesha. Sasa angalia, kwa anasema Mungu anakupa mkate wa kula, lakini Mungu huyo huyo ndo anakupa mbegu ya kupanda. Kwa maneno mengine, Mungu ndo anayekupa utoshelevu wa kutosha, chakula cha kutosha wewe na familia yako, lakini Mungu ndo anayekupa ya ziada kwa ajili ya kufadhili na kukopesha. Sasa unasema, lakini mwalimu, mimi sina ya kutoa, sina ya kukopesha, sina ya kufadhili, mimi mwenyewe ndo nahitaji kufadhiliwa, mimi mwenyewe nahitaji kukopeshwa. Nitakueleza shida ilipo. Ukweli ni kwamba wewe umekuwa ukitumia imani yako kama mwenye haki, umekuwa ukitumia imani yako kumwaminia Mungu kukupa chakula, mkate. Na Mungu amekuwa mwaminifu, ndio maana hulali njaa. Wewe unakula, watoto wako wanakula. Kwa hiyo imani yako umeiachilia upande huo, kwenye upande wa kukutana na mahitaji yako. Bado hujaachilia imani yako kwenye upande wa kupata mbegu, kwa maana ya fedha ya ziada ya kuonyesha ukarimu kwa wengine, kwa maana ya kufadhili na kukopesha. Upande huo hujaachilia imani. Sasa anasema Mungu anampa mkate mwenye kula na anampa nini? Mbegu mwenye kupanda. Sasa swali ni hili, wewe ni mpandaji, mlaji, ama mpandaji na mlaji? Kwa bahati mbaya sana, zaidi ya asilimia 99.999999 ya Wakristo, especially waliookoka, ni walaji.
Na Mungu amekuwa mwaminifu akiwapa mkate wa kula kila siku, lakini bado hawajafanya maamuzi ya kuwa wapandaji. Kuwa mpandaji maana yake nini? Kuamua kufadhili na kukopesha, kuamua kuwa mkarimu. Bado hawajaamua kuwa wakarimu na wanasema nini? Hatuna. Sasa uzuri, habari njema ni kwamba angalia ule mstari wa 10 tena. Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha. Kwa hiyo anasema nini? Anasema kama hauna mbegu ya kupanda, kama hauna fedha ya kutoa, kama hauna kitu cha kutoa, kama huna cha kukopesha, kama huna cha kufadhili, una uwezo wa kumwomba Mungu na yeye akakupa. Kama vile ambavyo unamwomba Mungu akupatie mahitaji yako anakupatia, una uwezo wa kumwomba Mungu akupatie kitu cha ziada kwa ajili ya kutoa. Na kwa bahati mbaya sana watu wengi, especially wengine mnanisikiliza mnafahamu, huo utamaduni hatuna. Mtu atamani kusema Mungu naomba unisaidie, naomba, naamini Baba, naomba unipe shilingi 50,000, nataka ni support injili, nataka nipeleke kwenye injili. Ama nataka 50,000 ili nimsaidie jirani yangu kulipa ada ya mtoto. Kwamba naangalia hitaji la jirani alafu nalifanya la kwangu. Kwa hiyo naambia Mungu nisaidie 50,000 nichangie yule mtoto amerudishwa nyumbani kwa sababu tu amekosa 50,000 ya mchango. Mungu nisaidie 50,000 nipate niweze kumsaidia mtoto wa jirani. Hatuwazi hivyo. Kila tukitaka maombi ni ubinafsi. Mimi, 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 mimi. Kwa Kiingereza tunasema I, myself and me. Mimi, mimi, mimi. Lakini sio mpango wa Mungu. Sasa tukiwa kwa sababu tuko kwenye Wakorintho wa pili 9, turudi mstari wa 8 nikuonyeshe kitu. Mstari wa 8 anasema hivi: na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mkiwa na riziki za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo Mungu anataka mimi na wewe tuzidi sana katika kila tendo jema. Tafsiri nyingine anasema katika kila kazi njema. Every good work kwa Kiingereza anasema hivyo. Kwa maana yake nini? Kwamba kama niko kanisani, nikisikia kanisani wanataka mchango wa hela ya ujenzi niweze kutoa. Nikisikia kuna mtumishi yuko kwenye labda kwenye anaenda kufanya mkutano wa Injili crusade, inahitajika hela kwa ajili ya kwenda kufanya crusade, niweze kutoa. Ikinipitia taarifa kwamba zinahitajika kuchangia kwenye redio na television, niweze kutoa. Ikitokea kwamba kuna mafuriko yametokea mahali inahitajika chakula cha misaada kwenda, niweze kutoa. Kwa hiyo kwa maana nyingine anasema kila kazi njema, kwamba haijalishi jambo gani limetokeza, natakiwa niweze kushiriki katika kila kazi njema. Hayo ndo maisha ya mwenye haki, rafiki. Kwamba sio najua mwalimu ningependa kutoa lakini sasa hivi kwa kweli sina uwezo. Kwa kweli Mungu, huishi kwa imani. Anza kuishi kwa imani. Kumbuka yeye anasema kwamba anakupa mkate ndo wewe uwe na riziki za kila namna siku zote, lakini pia anakupa nini? Anakupa ya ziada ili uzidi sana katika kila kazi njema. Mungu anataka ushiriki katika kazi zote, rafiki. Zote anataka. Anataka uweze kumtunza mchungaji wako, anataka uweze kumsaidia jirani yako, anataka uweze kumsaidia mama yako, anataka uweze kumsaidia. Si ndo lengo la Mungu kwamba anataka uwe katika ziada siku zote. Sasa huwezi ukakaa kwenye ziada kama siku zote wewe ni mlaji, sio mpandaji. Kwamba siku zote wewe unawaza upate kwa ajili ya kwako wewe na sio kwa ajili ya wengine. Siku utakapofanya maamuzi, rafiki, kwamba mimi naamua leo hii, kuanzia leo hii mimi nitakuwa mtu wa ukarimu, mimi nitakuwa mpandaji, Mungu nipe cha kutoa, nipe, nataka kushiriki katika kila kazi njema. Utakapoamua kwamba unataka kushiriki katika kila kazi njema, Mungu ataanza kukupa fedha ya ziada. Unakosa fedha ya ziada kwa sababu haujafanya maamuzi ya kufanya nini? Ya kushiriki katika kila kazi njema. Tunapozungumzia kila kazi njema, ni mambo ambayo hayahusiani na maisha yako, ni mambo ambayo yanahusiana na maisha ya wengine. Kwa mfano, injili ihubiriwe kwa maana ya mikutano ya nje ama kupitia redio, lakini kwa maana ya kusaidia majirani. Kwa maana wakati mwingine labda unaweza ukachukua watu 4, 5, 6 ukawachukua ukawatia kwenye gari ukawapeleka kwenye mkutano wa injili mahali, si kuonyesha ukarimu. Unaweza ukakodisha basi ili muende mahali, si kila kazi njema ndicho ambacho umeitiwa kama mwenye haki. Kwa kama hauoni hivyo sasa hivi ni kwa sababu wewe umeamua kuwa kiwavijeshi mlaji badala ya kuwa mpandaji. Yes, Mungu anataka ule, lakini pia anataka uwe na ukarimu pia, uweze kufadhili na kukopesha. Kwa lazima ufanye maamuzi. Unafanyaje maamuzi? Kwa kufanya maamuzi ya kuamua kuwa mtoaji. Kwa leo hii kama unasikia kwenye moyo wako Bwana anasema na wewe kwamba ndugu, wewe unatakiwa uanze kuwa mtoaji. Umekuwa mlaji kwa muda mrefu, lakini wakati umefika sasa wa wewe kuwa mtoaji. Wakati umefika wewe kuchukua hatua na kuniamini mimi, kuanza kuishi kwa imani, kutegemea system yangu, kukubali kwamba kweli wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Anza kudhihirisha kwa imani yako. Chukua hatua kwa kudhihirisha kwamba wewe ni mtu uliyebarikiwa. Anza kwa kutoa. Una uwezo wa kufanya hivyo.
Una fursa. Mwishoni utasikia namba za simu zitatajwa, alafu utachukua hatua yako, utasema Mungu, kwa mbegu hii ninayoitoa leo hii natangaza mabadiliko katika maisha yangu. Sio tu kwamba nitakuwa mlaji tu, nataka niwe na mtoaji pia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya ndugu ambaye ananisikiliza. Asante kwa ajili ya neema izidio ambayo umeweka juu ya maisha yake. Asante kwa maana umesema na moyo wake ili aweze kuwa mkarimu, aweze kushiriki katika kazi ya kufadhili na kukopesha, kwa maana hayo ndio maisha ya mwenye haki. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa maana atatoa sawa sawa na alivyokusudia katika moyo wake kwa furaha na upendo. Rafiki, mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.